Eh, nipo sawa.
Na uko sawa. Maana jana kuna watu walisema nikifungwa na kuaje saa, ila wewe umekubali uko sawa sawa.
Nipo sawa. Kiasi chake nipo sawa.
Nikupe pole.
Da, asante, asante sana. Asante.
Umepoteza bana mechi ya tatu mfululizo. Hii haijawahi kutokea tangu klabu ya Simba ianze kushiriki kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hasa hatua ya makundi.
Ya kabisa tumepoteza na inatuuma kwa kweli. Najua leo mwana Simba wote alitegemea kwamba kuna kitu cha kipani mwangaza, wenyewe wanasema mwangaza, lakini kwa bahati mbaya mwangaza hatujapata. Tumefungwa goli la mwanzoni kabisa ambalo limezidi kutunyong'onyesha kwa kweli. Makosa ya beki wangu kabisa, beki mtamu kabisa, watu wameweza kupata goli. Najua unajua maumivu unayoyapata ndugu yangu sio mchezo. Mpira unauma, alafu mpira una matokeo ya kikatili sana. Tifa hii imeniuma, niseme imeniuma, ingawa tumecheza vizuri, tumecheza vizuri sana sana sana. Yaani Simba ile na Simba hii ina utofauti mkubwa sana sana sana. Nadhani hata mwenyewe umeshuhudia hilo. Yaani tumecheza vizuri sana, sema makosa ni makosa, wenzetu wametumia makosa, wamepata goli lao moja.
Yaani kwamba Simba hii kulinganisha na zile Simba ambazo tumeishuhudia kwenye mechi zilizopita, kwa namna imebadilika.
Ya, imebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Nadhani hata ukiangalia beki zangu wamejitahidi, kati wamejitahidi, mbele wamejitahidi, ila makosa tu ambayo yametokea wao wameweza kujipatia goli lao moja. Yeah.
Na kwa maingizo mapya ambayo yameingia, tumeshuhudia uwepo wa golini pale tulizoea Musa Pilipili Kamara ama Yakub Suleiman, lakini leo ameanza Mamadou ambaye kwa namna fulani, kwa namna amefanyaje kwa upande wako?
Mamadou ni golikipa mzuri sana, bila makosa yale yaliyotokea, nahisi mngezidi kuona uzuri wake. Nadhani umeona amezuia mashuti mengi sana ambayo alikuwa anaenda golini, kwa ameonyesha ubora wake kama golikipa. Yeah.
Na wengine ambao pia wamepata nafasi ikiwemo Chama,
Ya, ukimzungumzia Kibabage leo ka perfect. Yaani kaucheza mpira, yani kaucheza mpira na kaonesha kwamba kuna utofauti kati ya maneno na mpira. Ukimwangalia Chama naye alikuwa anapiga pasi nzuri, ukimwangalia kabisa Gwe, umeona jinsi alivyokuwa anakimbia mikato, anatia kati. Sema kwa bahati mbaya nafasi haikuwa ya kwetu, wenzetu wameweza kuchukua alama tatu kwetu.
Ndio tunabadilisha ule msemo kwamba vya bure havina madhara wakati wote.
Vya bure havina madhara, kwa sababu leo hii ukimwangalia bwana Kibabage kwa mpira aliyouonesha, tuzungumze unafiki, labda mwingine atasema nyewe mnazungumza, tuzungumze unafiki. Kwa mpira alioonyesha alikuwa anapanda, anashuka, anakaba, anapanda, anashuka. Wewe Kibabage wewe, sio ule Kibabage wa mia tafute inaongea sana.
Ameiva.
Ameiva, yani ameonesha kwamba mkinipa nafasi, kwa sababu yule yuko timu kubwa, sawa. Yule unavyozungumzia Simba, Simba ni timu kubwa sana. Ndio maana hata yeye mwenyewe leo kaonesha kwamba sisi hatujakosea kumchukua yeye.
Sema mmecheka kidogo sana, yaani hata masaa 24 hivi, masaa 24 yamepita kweli.
Ya, masaa 24 yamepita.
Mmecheka sana watani zenu.
Siku zote nakwambia kitu kimoja, sawa. Mwenzako akifanya vibaya sema ucheke, unaelewa? Kwa sababu nachoamini mpira sio sisi, mimi na yeye, yaani sisi na Yanga. Anamwambia mtu mwenzake yote afanye vibaya, yeye mwenyewe tukafanya vibaya, kwa nini nisicheke? Hata kama sina point, ila yeye kafungwa tu, yaani mimi fulangu yamefungwa, au ya pointi si nini, hayo yote anajua Mungu, sawa. Lakini kufungwa kwake sisi tumefurahi kama mashabiki wa Simba, kwa sababu angeshinda. Hebu tuchukue sasa, ameshinda, sisi ni ngapi sura zetu? Yaani kama vile tumekuwa sisi ndo kama ndo ahadi tuliofungwa, lakini wamepoteza, tukapata nafasi na sisi ya kuongea, sema hivyo bwana, nafasi haikuwa ya kwetu na sisi tupo kwenye ila na imani bado nafasi bado ipo, na imani nafasi bado ipo. Natumai sana wanakuja huku, tuna mechi tatu zilizobaki, chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu siwezi kukata tamaa. Timu ninayo, timu ninayo, Tifa, timu ninayo, timu ninayo, timu nisikie vizuri, timu ninayo, chochote kinaweza kikatokea. Huu ni mpira, kwa sababu hata leo hii mimi sitategemea kama nitafungwa. Kuna mwenzangu yule amefungwa na Waarabu, nadhani umeona wamecheza, lakini wamefungwa hizi. Mimi nimeucheza mpira, nimeuonesha mpira wa wachezaji na nimefunga goli moja. Kwa hiyo unaona kuna utofauti kati ya wachezaji wa Alibaba na wachezaji waliosajiliwa na Simba.
Kwa maana hiyo matumaini ya kwenda robo kwa Simba bado yapo.
Siwezi kukata tamaa. Nikifungwa sasa huku nasema Latifa Tawile nibakia zangu ligi kuu. Lakini bado na nafasi. Yes.
Kwa nini nikate tamaa tena? Nitakuwa sasa sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira anatakiwa mpaka dakika ya mwisho, yaani tone la mwisho ndio nikate tamaa. Lakini hivi hivi nakataje tamaa? Nakataje tamaa? Na sababu gani ya kukata tamaa? Ningekuwa sasa wakija huku huku tukimalizana pale kwa Mkapa, asalamu alaikum, basi nitabakia zangu ligi kuu, maisha mengine yaendelee.
Na imani na kocha pia si ipo kwa Steven Barker.
Wewe ndio maana nakwambia, wewe umeona hata sababu zake zilivyokuwa za akili, umeelewa? Umeelewa? Yaani sababu zake yenyewe zilivyokuwa za akili. Naona watu wamecheza kipindi cha kwanza, kaja kufanya sabu ya kipindi cha pili, unadai unaona katoka Soa kaingia Chama katoka, yaani unaona kabisa kwamba kocha wetu kuna kitu alikuwa anakihitaji. Sema bahati mbaya goli la mwanzo, kwa sababu sasa hivi tunazungumzia bila ile changamoto iliyotokea, sisi tulikuwa tunatoka draw, tulikuwa tunaondoka hapa na alama moja. Bwana,
Kuna nimeona baadhi ya watu wanasema kwamba ni muda sasa pengine wa Kapombe kupumzika. Na wewe unaungana na hao mashabiki?
mimi siwezi kuungana nao. Mpira ni mchezo wa makosa, unaelewa? Kapombe kafanya makosa, sio mchezaji mbaya. Mbona ameweza kuzima mwanzo mpaka mwisho? Maana kama ingekuwa mchezaji mbaya, maana ningetafuta kosa lingine, wangetushinda hata magoli matano. Lakini nadhani umeona alivyokuwa anamkaba yule mtoto alioshinda goli Diarra.
Anaitwa Diarra.
Nadhani umeona Diarra alivyokuwa anakabwa, anavyofuatwa, anavyopigwa tackle. Sasa unasemaje Kapombe mbaya? Unajua mpira ukifanya kwa mwemko unakosea. Mpira sio mchezo wa mwemko. Huwezi kumsema Kapombe mbaya. Amefanya mangapi Simba mpaka uje kusema leo Kapombe mbaya? Eh? Kwa hiyo ni mpira, mistake za mchezo, yani mpira ni mchezo wa mistake. Ukifanya mistake ndogo watu wanakulamba kichwa. Sisi tumefanya mistake ndogo, Kapombe ameshindwa pale kumdefend yule jamaa, yule jamaa akapata zake goli. Bila hivyo ningezuiwa. Tungezungumza nini? Yeah.
Libasse Gwe,
Libasse Gueye ni mchezaji mzuri sana. Nadhani mwenyewe umeona ameingia, amegusa mipira mara nyingi, ameingia, ametoka. Anavyoingia tu akaforce tukapata free kick pale. Nadhani umeona. Sasa utasemaje kama Libasse Gueye? Ndio maana nakwambia kuna utofauti kati ya wachezaji waliosajiliwa Alibaba na wachezaji wa Simba. Nadhani umenielewa wachezaji wa Alibaba.
kwamba kuna ambao wamesajiliwa Alibaba, yani kwa maana ya mitandaoni.
Sasa si Alibaba si wale kule wenzetu. Wewe umeona mtu akifanya fanya hivi, akifanya fanya hivi unasikia sisi watu wameona watu wa kazi, umeona kipa watu wa kazi. Watu wameonyesha kazi, mpira wa kazi ndio ule pale. Kibabage kazima, oh, Chama kazima. Yaani mimi watu walioingia wamezima. Sasa unasemaje? Eh? Yaani hapo ndo kuna utofauti. Mimi sichezi hivi. Mimi nacheza mpira wa kazi. Sema tu bahati haikuwa ya kwangu. Hiyo naweza kukwambia bahati haikuwa ya kwangu. Na wasubiri huku pale kwa Mkapa. Nitaondoka naye kivyovyote vile. Nitaondoka naye. Mimi nakwambia nitaondoka naye kivyovyote, chukue neno. Mimi sikati tamaa.
Sawa, ongea na mashabiki ambao pengine mpaka hivi sasa wao hawana matumaini na klabu ya Simba.
Siku zote mpira sio mchezo wa kumforce mtu. Sawa. Kila mtu ana ushabiki wake. Mimi na ushabiki wangu na yeye ana ushabiki wake. Siwezi kumwambia bwana hivi na lakini no, sisi ni timu yetu tunataka tuiombee. Hatuwezi kukata tamaa. Sababu Simba ni ya kwetu. Kama umeipenda Simba ukubaliana na kila kitu. Lakini leo hii ukianza kuisema Simba vibaya, wewe utakuwa sio mshabiki. Ilivyokuwa nakupa furaha ambayo ulikuwa nayo. Kwa nini leo hii inafanya vibaya au haikupi kitu ambacho unataka unaisema? Tuishi nayo. Yaani hii paka itue.
Hapo sasa tumalize, unamwambiaje kaka sasa? Yupo kwenye kipindi kigumu.
Siku zote kazi ni kazi. Sawa? Ile ni kazi yake. Sema kwa bahati mbaya kwenye kazi kuna kazi. Sasa hivi yupo kwenye kazi ya kuturekebisha sisi tuamini timu yetu iko sawa. Kwa hiyo mimi naona namuombea tu asikate tamaa, kwa sababu akikata tamaa yeye na sisi tufanyaje? Umeona? Kwa hiyo yeye ndiye kupambana. Unajua vita ni kubwa, vita ni kubwa, aendelee kupambana, timu tunayo, asikate tamaa. Asante sana.